Shirikisho la soka nchini Tanzania limetangaza kuwa halitambui hatua ya kukodishwa kwa klabu ya Yanga, huku likitaka timu hiyo iwasilishe nakala ya mkataba wa ukodishaji wake, lengo ili iweze kuangalia dhumuni la mkataba huo. Sakata hilo linakuja ikiwa ni siku chache baada ya Baraza la Michezo la Taifa BMT kukataa mkataba huo na kufuatia kukosa kwa vigezo vya uhalali kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Usisitizaji juu ya mapungufu yaliyojitokeza katika usimamizi wa vilabu, TFF imekumbusha kuwa Agosti 30 mwaka huu iliziandikia barua za wito klabu za Yanga na Simba kwa ajili ya mazungumzo juu ya mabadiliko yanayokusudia kufanya, ambapo kwa mujibu wa TFF Simba ilikubali wito huo mara moja, lakini Yanga haikufanya hivyo.
Kwanza, nakala ya mkataba huo waliosaini. Pili, watupe nyaraka nyingine zinazoonyesha mchakato mzima mpaka kufikia maamuzi hayo waliofikia. Pungufu ya hapo au sasa hivi niseme tunavyoongea, sisi TFF tunasema hadhi ya Yanga kama mmoja wa wanachama wetu iko pale pale, kwa maana kwamba uongozi, umiliki, maamuzi na kadhalika haujabadilishwa na hicho kinachodaiwa kwa mkataba utabaki pale pale mpaka itakapokuwa tumepata ufafanuzi na mpaka hapo swala hilo litakapoonekana linaendana na utaratibu wa uendeshaji wa mpira wa miguu kwa mujibu wa katiba.
Kuhusu kukodishwa Yanga, TFF inasema lengo si kuzuia jambo hilo, bali ni kutaka kuelewa mfumo mzima wa ukodishwaji huo na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa katika kutekeleza jambo hilo. Wakati hayo yote yakiendelea, tayari Yanga imeitisha mkutano mkuu wa dharura utakaofanyika Oktoba 23 mwaka huu. Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo.